Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tulisimama jana katika Surat Al Mulk hii aya ya 16 tukaelezea kwa kiasi cha kuelezea. Kwa hivyo tunapitia tena mbio mbio aya hii kwa kujikumbusha na yale tulieleza jana, pamoja na kuendelea na aya 17 na kuendelea na 18 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Aamintum man fi as-samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum. Ya mwanzo aamintum, am amintum ya pili. Aya 17, am amintum man fi as-samai an yursila alaykum hasiba fasatalamuna kayfa nadhir walaqad kadhaba alladhina min qablihim fakayfa kana nakir. Na aya hii tulisema jana, aamintum, yani mnadhani mko salama, mnadhani mko katika salama. Je, mmejiaminisha na mwenye ufalme wa mbinguni huko, man fi samaa? Wakaelezea man fi as-samaa, man yule ambaye fi samaa, huko mbinguni ndio mwenye ufalme wote, as-sultan wal-qahr, uwezo wa kufanya anavyotaka na kulazimisha jambo lake analotaka, na pawa yote anayo yeye, ufalme wake mwenyewe. Man fi samaa. Hapa katika kufasiri man fi samaa wanakimbia sana kauli ya kuawil, kuelezea kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pahala maalum amekaa. Hilo ndio jambo ambalo maulama wanaogopa sana kutaja, kwa sababu kabla ya Mwenyezi Mungu kuumba kitu hakukuwa na kitu, na wanasema kwamba Mwenyezi Mungu la yahwihi makan wala yahudduhu zaman, bimaana kwamba hakuna pahala ambapo akawa yeye anataka pa kukaa au pahala kwa wakati ambao hivi vyote kaviumba, kabla hajaviumba vilikuwa wapi? La makan wala zaman, la pahala wala wakati, kulikuwa hakuna kitu kabla al-azal wa ba'da al-abad. Atakuweko Mwenyezi Mungu na alikuweko na wakati wote, na akaumba alivyoviumba vyote. Kwa hivyo ikiwa wakati au pahala, ikiwa man fi samani, pahala ambapo Mwenyezi Mungu ni alama ya utukufu wake. Hivi ndivyo wanavyosema wengi katika maulama wa karne za mwanzo, waliwacha hivyo man fi samaa, aliyekuwa huko mbinguni, yufawidhu al-amr ila rabbihim, kwa Mola wao. Yeye ndio waliosema, wasiwache hivyo. Na hulazimishwi lazima useme kitu akawa rongi. Wakati mwingine wewe sema jambo kwa kiasi cha vile ilivyokuwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa kumtakasa, tanzihullah, kumtakasa na kila sifa ambayo ya viumbe vilivyo, na pia kutoka nje ya kile kilichokusudiwa kwa kusemwa, ama kuelezea namna gani walikuwa wanaogopa sana watu wa mwanzo. Kwa hivyo walikuwa hasemi kwa man fi samaa, yani ndo Allah. Hilo ni kauli ambayo nini, ukisema man fi samaa, yule aliyekuweko mbinguni, wako katika pahala gani? Kwa hivyo Allah kasema man fi samaa, basi wacha hivyo. Subhanallah, katika mambo ambayo matukufu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakupa jambo, lakini kadri utakapotaka kuelezea nini kusudio lake, hasa unapotaja wasfa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake, unashindwa, ubakia hivyo hivyo wewe dhaifu binadamu na yeye ndo mtukufu na ndo mwenye kujua kila kitu. Ubakia hivyo hivyo wewe huna ilmu yote ila anachokupa Mwenyezi Mungu. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilm illa qalila, hamjapewa hata ilmu ila kidogo.
Na hiyo hairuhusu kujua namna gani alipo Mwenyezi Mungu. Lazima katika maelezo yake yote yaingie katika framework ya nini? Laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake kabisa, au walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna mfano wake. Kwa hivyo man fi samaa wakasema inaweza kuwa Jibril, inaweza kuwa, inaweza kuwa, inaweza kuwa, na mwisho wake wanasema wallahu a'lam. Na hivyo ndivyo unavyotaka. Ukishasema wallahu a'lam, khalas umeshajitakasa. Man fi samaa wakasema Jibril, wakasema malaika wengineo, na tuelezea jana, wakasema sultanullah wa quwwatuhu wa qahruhu, nguvu zake, ufalme wake, na kule kutoa amri zake za kulazimisha jambo lolote anataka. Qahr maana nini? Anafanya atakavyo na hakuna anaweza kumzuia. Wa qahruhu, qahruhu, Subhanallah. Na amintum man fi samaa, ikiwa malaika yeye ndo anawatuma. Jibril amewatuma, kaja kaipindua kaumu Lut juu chini, kaing'oa, kageuzwa, kaleta tairan ababil. Malaika wengine waliokalifishwa na kushusha maangamizi kwa kaumu mbalimbali, hawa wote hawa malaika. Na wakasema kwamba man fi samaa dalil ala anna Allah lahu al-ulu al-mutlaq, mwenye utukufu uliokamilika kabisa, comprehensive supremacy kama unavyosema mwenyewe, yani kamil wa juu kabisa, liannahu fawqa as-samaa jannatuhu, pepo yake iko juu ya mbingu, juu ya mbingu zote, wa arshuhu. Kwa hivyo na ili kumnazih, kumtakasa Allah na sifa zozote, ayati al-Maula utaja zake zote zinaonesha kutokuonesha uchini wake, yani inapiga kabisa ani sufl wa tahti. Mwenyezi Mungu yuko juu kabisa, na kwa sababu masanamu yao yako yaabudu yako chini katika ardhi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu mtukufu zaidi. Subhanallah, miungu yao naabudu yote iko ardhini, haipo mbinguni. Mwenyewe yatajalla fi samaa wa fi lkauni kulluhu, mwenyewe anaonesha utukufu wake katika ulimwengu wote, juu ya mbingu na baada ya mbingu na kila kitu. Na man fi samaa unaonesha utukufu ndani yake, kutokana na kwamba ni sehemu ambapo unatoka juu kunashuka wahi yanzilu na kupaishwa Mtume saa sallam katika safari yake ya Isra na Miraj. Kwa hivyo wahi unashuka, na kwa sababu mbinguni uko na maskani lilmalaika, malaika wanakaa huko, na kwa sababu huko wa ilaiha turfa'u al-amal, amali zetu zinapandishwa juu, zinapandishwa juu. Na kwa sababu ya kwamba ni kibla ya nini, ya dua zetu, ikiwa kibla sala zetu Kaaba, kwa hivyo kibla ya dua zetu juu. Paisha dua yako ipate kupokewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukia yote haya taban, hapa naposema kibla ya dua zetu ni juu mbinguni, haina maana kwamba ni makana lillah, pahala pa Allah lipo. Hii ndio jambo walikuwa wakiogopa sana kujitia katika nini masala kwamba Mwenyezi Mungu yuko pahala maalum. Kwa hivyo tumeeleza kwamba amintum man fi samai, kwamba aliyekuweko man fi sama, man bimaana yule ambaye fi samaa, mbinguni, na ikiwa ni amri yake, ikiwa malaika, ikiwa paa yake, ufalme wake, sultani wake, kila kitu. Man fi samaa inakupa maana pale pale kwamba nguvu zisizokuwa ndogo, nguvu kubwa kabisa.
za kufanya chochote kile kunatokea juu. Leo ukitizama wenye kushinda katika vita vile vyetu vya kidunia yetu, mwenye power ya ndege nyingi na nini, kupiga juu kwanza, wanaita air supremacy, power ya kubwa kabisa, madege yanavunja vunja yanavunja vunja kila kitu, halafu baadaye tena wanashuka wenye maparachuti tena kuja kuhujumu na nini, halafu tena majeshi mengine yanaingia ya ardhini, ya baharini, ya nini, Kwanza inapiga hewa, na kama mfano wake kama vifaru vilivyo sasa, na zamani walikuwa matembo, Wafursi wakitumia matembo yao. Hizi zote nguvu za kidunia za kibinadamu zinaishia katika anga basi ya dunia. Ama man fi samaa huko fauka sab'a samawat, subhanallah, inaonyesha nguvu zilikuwa kubwa sana. Amintum man fi samaa yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, hamuogopi nyie? Mnadhani mko katika salama kwa walioko juu, kwa hata kudidimizeni kwenye ardhi hii. Fa idha hiya, basi samaki unaona hiyo tamur inatikisika, tamur inatikisika. Na tamur bimaana tamur watattarib, inagonga gonga, inatizika, wani ataraddud wadhihab walmaji, kwenda na kurudi, kutikisika, kuvunjika, kugongana, hayo yote yanakuja maana nini ya tamur. Watatazalzal watarjif, tatarajjaf, tartajif, tartajif ile kutetemeka na kutikisika na hivi vyote hivi maana dalili ya kuonesha kwamba la tabqa ala thabatiha, la tabqa ala thabatiha, ibaki katika ile kuwa thabit, kukaa vile vile bila la fa idha hiya tamur, bimaana mambo yote migongano na mitikisiko na milipuko na kila kitu, fa idha hiya tamur bimaana tattarib, na ikiwa bimaana kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu atadidimiza waliokuwa katika ardhi juu, basi ardhi yote itatikisika. Ikiwa mna milima, majabali yaliokuwa chini ya ardhi, ikiwa chochote kile, fa idha hiya tamur, bimaana ulimwengu umeshaanza kuharibika, vunjika vunjika, si pahala pa kukalika tena. Fa idha hiya tamur, yani mko katika amani na salama. Katoka kwenye kajali ardhi dharura, imetulia, mmefanya kazi zenu zote, halafu mnafikiri mko katika amani. Akitaka kudidimiza akavunja vunja, pakaharibika kila kitu. Imekwenda imefuatia aya na hiyo ya kabla yake, halafu ndio baadaye inakuja tena kutoka juu. Am amintum, au mnadhani mko salama ha? Am amintum man fi samaa, yule aliyoko juu, an yursila alaikum, kukupelekeni hasiba. Hasiba anasema ni upepo mkali unaobeba changarawe, ikaadhibisha watu, ikaangamiza watu. Upepo sio upepo mdogo unaostahimilika, upepo dharba kubwa sana, asifa, kimbunga kikubwa kikipita kinabeba mawe madogo madogo, inabeba, inavunja vunja, inagonga kila kitu. Ni aina ya adhabu kali tena, na inotoka man fi samaa mara nyingi na kwa adhabu kubwa zaidi kuliko hata kudidimizwa kwa ardhi. Ama mintum man fi samaa an yursila alaikum hasiba, akakupelekeni nini changarawe na kimbunga kilichobeba changarawe. Basi anasema kwamba nini hapa? An yursila alaikum hasiba fasatalamuna kaifa nadhir, hapo ndo mtapojua pale, hapo ndo mtapojua Vipi maonyo yangu yalikuwaje? Na nini baada ya maonyo? Adhabu. Kwa hivyo ikiwa kutikisa na kutishia kwa adhabu ikiwa kwenye ardhi au adhabu ikiwa inayotoka juu, hizi zote hizi zimetumika katika umma mbalimbali zilizopita. Ndio kwa maana ikaja alafu walaqad kadhaba alladhina min qablihim, na bila shaka walikwisha kukadhibisha na kukanusha wale waliokuwa kabla yao. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, kabla yao Makureshi. Fakaifa kana nakir, fakaifa kana inkari, anukur, nakir, inkar, munkar, amal maruf kufanya mema, nahi anil munkar kukataza mabaya, maovu mabaya, hasira kukasirika kwangu, kama alivyosema kaifa kana nakir bimaana nakiri, kama fasatalamuna kaifa nadhiri, lakini hiyo tunasoma kwa nadhir, lakini hasa kuna nadhiri nakiri. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anakasirika, bila shaka adhabu yake inakuwa kali. Fa kaifa kana nakir, vipi ilikuwa kukasirika kwangu? Kukasirika kwangu kulisababisha kutuma malaika na kuangamiza miji. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, na ikiwa min qablihim wote wanataja, ikiwa qaumu Lut, ashabu nini, qaumu Lut, Ad, Hud, Qarun kudidimizwa katika ardhi, ashab alfil, matembo na wameona karibuni. Na labda alipotaja hasiba, wana ujuzi huo wa hasiba Makureishi kwa sababu wameona hasiba maana changarawe na mawe, wameona namna gani tairan ababil walipokuja tarmim bihijara min sijil, wakiwapiga kwa mawe kutoka min sijil. Na kwa hivyo maangamizi yalikuwa karibu na wao yalikuwa kutokana na ndege waliokuja wakaua jeshi la Abraha waliotaka kuivunja Kaaba. Kwa hivyo wanapotaja hasiba mbio, jicho lao linakwenda kwenye nini? Kwenye tairan ababil, walikuwa wakibeba mawe. Na halafu tazama aya, kuna tanasuq ajib, namna gani aya zilivyoshikana na kupeana moja baada ya mwenziwe, na kwa sababu kisha kusema laqad kadhaba alladhina min qablihim fakaifa kana nakir, walivyokadhibisha na wakakanusha, na namna gani hasira zangu ilikuwa kubwa sana, kitisho changu, onyo langu ilikuwa kubwa sana. Fakaifa kana nakir, awalam yarau ila tayri fawqahum, kwani wao hawaoni ndege waloko juu yao. Safatin wa yaqbidn, namna gani hawa ndege wanavyozikunjua mbawa zao, safat kukunjua, wayaqbidh na kuzikunja. Bila shaka kuambiwa ulimwengu wa ndege unakwenda juu sasa hivi, namna gani Mwenyezi Mungu alivyodhalilisha hewa ikawa ndege wanaruka kwa haoni. Namna gani tumekufanyeni nyinyi ardhi dhalula kwa viumbe vinavyoishi kwenye ardhi, na tumefanya hewa ya juu dhalula kwa viumbe vinavyoishi hewani. Watazame ndege, miujiza mitupu. Na kwamba kitu hichi kikubwa kwamba fawqahum safati wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna wa kuwazuia. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hawashikilii ila arrahman, mwingi wa rehma. Na dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa rehma. Kama si rehma zake basi isingelikuwa hivyo unavyoona namna gani ndege wanavyoruka. Hiyo peke yake ni miujiza mikubwa. Akasema haya hapa, innahu bikulli shay'in basir, innahu bikulli shay'in basir. Mola Anaona kila kitu, yeye ni mwenye kuona kila kitu. Kwa hivyo hapa anaposema awalam yarau ila tairi, hawaoni na wao watizame kama wale walioambiwa tizameni namna gani mbingu ilivyokuwa sab'a tibaqa, huoni katika kuumba kwa Mwenyezi Mungu makosa yote ndani yake. Na watizame pia ardhi tumeidhalilisha. Wanafikiri ukiwa na udhalilifu ardhi imetulia, Mwenyezi Mungu akitaka kuleta adhabu yake hawezi kudidimiza ardhi au kuleta adhabu kutoka juu, yaani kuonesha kwamba popote na huko juu. Watizame sasa namna gani at-tayr, yani yote katika kuonesha ufalme wake, na anafanya anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuonesha namna gani amefanya ardhi nyepesi kwa watu, hewa nyepesi kwa ndege na wengine wenye kuruka. Mwenyezi Mungu amedhalilisha kila kitu kuwa iende sambamba na venye kuishi katika mazingira yale, iwe ni wepesi kabisa. Ndege Mwenyezi Mungu amewatengezea hali ya hewa ya kuishi kwao, aweze kuruka bila tabu, na hii dalili kubwa akisema awalam yarau, dalili ya kuonesha aya min ayati llah, katika miujiza na ishara ya utukufu wake katika ishara mbalimbali, namna gani ndege alivyoumbwa, mafupa yake anasema imejaa ndani hewa, anasema imekamatana uzuri, shadidi tamasuk ili aweze kuruka kwa urahisi. Alikuwa na nguvu ya kutosha ya kuweza kujikontrol katika hewa, alikuwa na hewa ya kutosha hata anaweza kupanda hata kilomita mpaka kilomita 9 juu. Jua kwamba kuna shida ya oksijeni huko, lakini anajitayarisha, anaweza kujikontrol na kuweza kuishi katika mazingira kama yale. Wewe ukienda kilomita elfu ngapi huwezi, lazima wewe na artificial air ya kuvuta hewa special. Leo ukipanda majabalini tu huko, basi utaona dhiki ya kuvuta pumzi. Namna gani inapokuwa pumzi zinapungua kila ukienda juu, pressure yake inakuwa ndogo. Kama alivyosema mtu anakuwa dhayiqan haraja kaannama yasaadu fi samaa, kama kwamba anapanda kwenda juu, kwenda juu anapaa. Kila ukipaa unapata as-suud fi samaa, unataka ujirakibishe katika nini, kuwa na hewa ya kutosha. Hizi ndege tunazipanda zote ndani tunavuta hewa artificial air, air ya kutengeneza hewa ya kutengeneza ndani ya ndege. Leo huwezi hata kusema kwamba utafungua madirisha kwa ubaridi uliokuwa uko juu na hali ya hewa dhiki hapo, pumzi watu wote watakufa. Lazima pawepo na hewa, kila ndege na hewa yake ya kutosha ya kuwachukua watu waliokuwa ndani ya ndege kwa masafa masaa mangapi wanaokaa ndani yake. Subhanallah, huyu ndege anairuka alikuwa na mabawa, mbawa zake, manyoya yake yamejaliwa kwamba inaweza nini kumpa kuweza kustahimili na ubaridi uliokuwa uko juu, unampa joto joto. Sifa zote hizi kwa awalam yarau, anakuvuta hii aya inakuvuta katika nini, kukaa kuzingatia, uzingatie namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba katika ufalme wake, huwa mulkuhu, ufalme wake, kila kitu amekitengezea mambo yake kama iwe ndio munasib kwa wenye kuishi katika viumbe vyake. Hapa kama tunavyoona kwamba kataja adhabu ya kwenye ardhi kudidimizwa na adhabu ya kimbunga kutoka juu, kwa sababu imeanza kuzungumza juu ya ardhi dhalulan, kuidhalilisha ardhi. Inapokuja aya nyingine kama mfano ya kutaja adhabu, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, sema Muhammad, waambie kwamba yeye anaweza na kukuleteni adhabu kutoka juu yenu. Katanguliza juu kwanza, hapa ametanguliza ardhi, didimiza, halafu changarawe na upepo kutoka juu.
Hapa na kasa aya nyingine, adhaban min fawqikum, katanguliza kutoka juu kwanza, au min tahti arjulikum, au chini ya miguu yenu, alafu ndio kaja chini. Kwa nini? Limadha? Kwa sababu juu kataja wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndio mwenye kulazimisha jambo lake juu ya waja wake. Kwa hivyo ndio maana imetangulia nini adhabu kutoka juu, alafu adhabu kutoka ardhini. Kwa hivyo ilipokuwa mwanzo anazungumzia ardhi, katanguliza adhabu ya ardhi. Ilipokuwa anazungumza kutoka juu, kwa hivyo anazungumzia ardhi, inatangulia adhabu ya kutoka juu. Sema kwa hivyo fasatalamuna kaifa nadhir, mtajua namna gani maonyo yangu yalivyokuwa. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, kama aya nyingine basi ilikuwa vipi adhabu yangu na maonyo yangu juu yao. Subhanallah. Kwa hivyo inshallah tutasita hapa. Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin yaqbid ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Inshallah kesho na kesho kutwa labda tutasita, sitakuwepo hapa, kwa hivyo tutaendelea inshallah. Bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.